بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1439, tuendelea na darasa ya sira, ikiwa leo kama tulivyomalizia jana kuwa tutazungumzia insha Allah taala ghazwatu Bani Nadhir, vita ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapiga vita Mayahudi wa Bani Nadhir. Tulitangulia kutaja kuwa Mayahudi walikuwa na chuki sana dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, illa annahum lam yakunu walan yakunu ashabu harbin wa darbin, hata siku moja Mayahudi hawajawahi kuwa wala hawatakuwa katika maisha yao watu wa vita. Hawawezi kupigana vita haswa dhidi ya Waislamu. Bal kanu ashabu dassin wa muamara. Kikubwa ambacho Mayahudi watakifanya ni kupanga mambo ya kichini chini dhidi ya Waislamu, watumie wengine dhidi ya Waislamu, lakini wao hawawezi kusimama moja kwa moja vita dhidi ya Waislamu tangu wakati huo, na hawajawahi kusimama dhidi ya Waislamu katika vita vyovyote wakashinda mpaka leo. Pengine mtu aweza kusema lakini situwaona leo. La, ni dasais na muamarat wanaotumia, lakini sio wao wenyewe watakaosimama mbele kuwapiga vita Waislamu. Hili ni jambo linajulikana katika tarikhi. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayatin wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Hakuna watu ambao wapenda maisha katika huu ulimwengu kama wao. Atamani mmoja wao lau kama ataishi miaka 1000, kisha umvurumize katika vita, mwambie njoo pigane, na yeye mwenyewe ataka kuishi, na yeye wajua katika vita pale kuna kufa, hawezi. Na ukichunguza katika tarehe utakuta vita vyote alivyopigana Mtume salama dhidi ya Mayahudi hakuna vita wamesimama mbele yake hata mara moja. Vyote walijificha katika hisn, katika ngome zao, wakazungukwa mpaka wakajisalimisha. Hata hivi vita, na tulizungumzia vita vya Banu Qainuqa kabla ya hawa. Fakanu yujahiruna bilhiqdi waladawa wayakhtaruna anwa'an min alhiyal, walikuwa wazi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, lakini watumia aina mbalimbali za hila, hawajidhihirishi kuwa wako tayari kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kile walichokuwa wakifanya ni udhia fi iqa'i al-idha bilmuslimin duna an yaqumu lilqitali, wafikisha udhia kwa hila kwa Waislamu, lakini bila ya kusimama kuwapiga vita moja kwa moja. Na haya yote wayafanya pamoja na kuwa walikuwa na ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam Kulikuwa na ahadi baina yao na Mtume sallam, wameandikishiana. Na baada ya tukio la Banu Qainuqa na kuuawa kwa Ka'b ibn al-Ashraf, khafu ala anfusihim, Mayahudi wote waliobakia, makabila waliobakia wakajiogopea nafsi zao. Fastakanu waltazamu alhudua wasukut, wakatulia wakawa kimya baada ya kile kilichowapata wenzao Banu Qainuqa. So Mayahudi wa Madina walikuwa Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Hawa walikuwa makabila matatu ya Mayahudi wakiishi Madina. Banu Qainuqa walikuwa ndio wa kwanza kuvunja ahadi na Mtume sallama akawatoa Madina. Na hawa Banu Nadhir pia wana ahadi na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutaona namna gani watavunja ahadi baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo ilivyokuwa hali ya Mayahudi kwa kipindi kirefu. Walakinnahum ba'da waqa'ati Uhud tajarra'u. Tulieleza kuwa vita vya Uhud vilivyoisha ilikuwa ni sababu ya wengi katika maadui wa Waislamu kusimama dhidi ya Mtume sallam, kwa kuwa waona kumbe kuna uwezekano mtu akajaribu na yeye akapata kitu kama walivyofanya Makuraish, kwa sababu ya kosa lililofanywa na baadhi ya Waislamu. Kwa hivyo wakawa na jur'a, fakashafu bil adawati wal ghadr, wakawa wako tayari kudhihirisha wazi uadui wao dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa akhadhu yattasiluna bil munafiqina wa bil mushrikina min ahli Makkah sirran, wakawa na mawasiliano na wanafiq na Makuraish watu wa Makka kwa siri. Wayamaluna lisalihim dhidda almuslimin, kwa hivyo wakawa wamesimama na maadui wa Waislamu dhidi ya Waislamu, pamoja na kuwa katika mikataba baina ya wao na Mtume sallam kuwa wao watamnusuru Mtume sallam. Wasabara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sio kuwa Mtume sallam alikuwa haya yote hayajui. Mtume sallam alikuwa na istikhbarat za ajabu sana, alikuwa na watu amewaweka kila mahali, habari zote anazo. Kwa hivyo alikuwa yuwajua yale mipango anayoipanga Mayahudi, lakini akawa awasubiria alayhi salatu wassalam. Hatta izdadu jur'atan wa jasaratan ba'da waqa'ati ar-Raji' wa Bi'r Ma'una. Tukio la Raji' ambao tulizungumzia juzi na Bi'r Ma'una tulizungumzia jana, wengi katika masahaba waliouawa. Mayahudi wakazidi kuwa na ujasiri dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatta qamu bimuamaratin tastahdifu alqadaa ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka wakasimama wakapanga njama ya kumuua kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sasa ndio wamefikia mwisho, kwa njama wamepanga tumuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na bayana ya jambo hili ni kuwa annahu sallallahu alaihi wasallam kharaja ilayhim fi nafarin min ashabihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na masahaba wake kwenda kwa kabila la Bani An-Nadhir. Wakallamahum an yu'inuhu fi diyati al-kilabiyayn alladhain qatalahuma Amr ibn Umayya ad-Damri. Tulizungumzia jana kwa Amr ibn Umayya katika wale waliosalimika katika tukio la Bi'r Mauna, aliwakuta watu wawili katika kabila la Bani Kilab, wakashukia chini ya mti na kivuli pamoja na yeye, walipolala akawaua, akidhania kuwa ni maadui na kuchelea kwa wenzangu washauawa huko nyuma, na mimi pia nitauawa, na pia labda pengine nimelipiza kisasi kiasi ya watu wawili na wao wameuawa 70. Asijue kuwa wale watu walikuwa chini ya ahdi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallam akasema ni lazima tulipe pesa za damu ya wale watu wawili kwa kabila lao, sababu wako chini ya ahadi yetu. Na katika mikataba Baina ya Mtume sallama na Mayahudi ilikuwa jambo kama hili likitokea watasaidiana katika kufanya nini? Kulipa pesa za damu. Kwa hivyo walikuja kwa wale Mayahudi, wakana dhalika yajibu alaihim hasaba bunudi almuahada, kulingana na mikataba ilikuwa ni wajibu kwa Banu Nadhir kutoa na wao kusaidiana na Mtume sallam katika kulipa pesa za damu za wale waliouawa. Alipofika Mtume sallam pale akawaeleza, faqalu naf'alu ya Abul Qasim, usijali tutakufanyia hiyo mara moja, tukusanyia sasa tukupa, ijlis hahuna hatta naqdi hajatak. Wakamwonyesha nyumba moja, kaa hapa tusubiri na masahaba wako, sisi twenda tushauriana, tukuletea kile ambacho ni juu yetu kukitoa. Fajalasa ila jambi jidarin min buyutihim yantadhiru wafaahum bima wa'adu. Mtume sallama akakaa ubavuni mwa ukuta wa mojawapo katika nyumba za Mayahudi asubiri waje kama walivyomwahidi kwa wataleta. Wajalasa ma'ahu Abu Bakr wa Umar wa Ali wa ta'ifatun min ashabihi, wakakaa pamoja na Mtume sallam Abu Bakar, Umar, Ali na wengineo wengi kiasi katika masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa khala alyahudu ba'dhum ila ba'd, wale Mayahudi wakakutana mkutano wa haraka haraka. Wasawwala lahum ash-shaytanu ash-shaqaa alladhi kutiba alayhim, Shaitan akawapambia maangamivu ambayo tayari walikuwa washaandikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fataamaru biqatlihi sallallahu alayhi wasallam, wakapanga tumuueni Mtume sallallahu alayhi wasallam, si yuko hapa tu, tumuueni. Vipi? Qalu ayyukum ya'khudhu hadhihi ar-raha wa yas'adu fayulqiha ala ra'sihi yashdakhuhu biha, kuna jiwe kubwa hili, nani yuko tayari atachukua apande nalo juu ya nyumba hii, kisha Mtume sallam yuko pale chini arushe lile jiwe limwangukie kichwani ammalize. Kwisha. Ili fujo lote ili tunaolipata tutakuwa tushalimaliza. Faqala ashqahum Amr ibn Jahash, huyu alikuwa muovu katika wao, akasema ana mimi nitabeba jiwe niende nimtupie. Faqala lahum Sallam ibn Mishkam, mmoja katika wao alikuwa na akili timamu, akawaambia la tafalu, msijaribu kufanya hivyo, fa wallahi la yukhbaranna bima hamamtum bihi. Huyu ni mtume na sisi tunajua kuwa ni mtume. Allah atamwambia sisi tutakufanya nini kabla ya sisi kufanya, sababu wao walikuwa wajua ni mtume. Msijaribu kufanya hivyo, tukaeni hivi na amani. Asema wa innahu lanaqdun lil'ahdi alladhi bainana wa bainahu, na mjue kitu kimoja, mkifanya hivyo itakuwa ni kuvunja ahadi iliyoko baina ya sisi na yeye. Walakinnahum azamu ala tanfidhi khittatihim, lakini walikuwa washaazimia kuwa lazima tumuue. Wa fi'lan nazala Jibril min 'indi rabbil alamin ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam yu'limuhu bima hammu bihi. Kabla hawajapanda Jibril akashuka, ya Rasulullah, hawajamaa wapanda juu na jiwe watakumaliza. Fanahadha musri'an watawajjaha ila almadina, Mtume sallam akasimama haraka akaondoka. Masahaba hawajui kuendelea nini, wakamfuata Mtume sallam akarudi Madina. Walahiqahu ashabuhu faqalu nahatta walam nash'ur bika فأخبرهم بما همت به اليهود. Ya Rasulullah, umetoka tukufuata, kuna nini? Akawaambia Mayahudi walikuwa wamepanga kufanya kadha wa kadha wa kadha. Kwa hivyo tukio lililosababisha ahadi kuvunjika na mkataba kuvunjika baina ya Mtume sallam na Bani Nadhir ni kuwa walikuwa tayari kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama labitha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ba'atha Muhammad ibn Maslama ila Bani Nadhir yaqulu lahum. Mtume sallam hakukaa kipindi kirefu, akamtuma sahaba Muhammad ibn Maslama kwa salamu zifuatazo kwa Mayahudi wa Bani Nadhir: ukhruju min al-Madina, Wala tusakinuni biha, ondokeni Madina, msikae hapa Madina na mimi kabisa. Waqad ajjaltukum 10, nawapa siku 10, sitaki kuwaona Madina. Faman wajadtu ba'da dhalika biha darabtu unuqa, yoyote nitakayempata baada ya siku 10 na mkata kichwa. Yoyote katika nyinyi atakayepatikana yuko Madina mtamkata kichwa. Mstari mmoja peke yake ndio salamu walizopewa Mayahudi wa Banu Nadhir. Walam yajid yahudu manasan min alkhuruj, hakuna njia sasa walikuwa nao Mayahudi isipokuwa ni waondoke. Faaqamu ayaman yatajahazuna lirrahil, wakawa masiku wajipanga safari, washaanza kutoa mizigo yao waondoka Madina. Baida anna rais almunafiqin Abdullah ibn Ubay ba'atha ilayhim an ithbutu wa tamanna'u. Abdullah ibn Ubay ibn Salul rais almunafiqin akawatumilizia mtu awaambie kuwa msitoke, achana naye yule, toke wapi, bakini, kaeni hapo hapo. Wala takhruju min diyarikum, ma majumba ni yenu, mtatoka kwa nini? Bakieni hapo hapo. Munafiq. Fa inna ma'iya 2000 yadkhuluna ma'akum hisnakum fayamutuna dunakum, mimi nina watu 2000 tena wamejihami vizuri kabisa, wataingia ndani ya ngome yenu, watakufa kwa ajili yenu. Unaona, hawaahidi kwa atawaletea watu. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Hashr. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, atukubali bwana, ikiwa mtatolewa na sisi lazima tutatoka na nyinyi, hatuwaachi. Wala nuti'u fikum ahadan abada, wala tumtii yoyote dhidi yenu. Hata mtume huyo sallam akatuambia sisi kadha, sisi hatumsikizi, tuko na nyinyi mpaka mwisho. Wa in qutiltum lanansurannakum, na wakiwapiga vita sisi tutawanusuru. Kisha wakawaambia pia watansurukum Quraidha, si mnao wenzenu Banu Quraidha pia watawanusuru. Wa hulafaukum min Ghatafan, katika makabila ya Ghatafan pia watakuja wale ni wenzenu wawasaidie. Wa hunaka adat lilyahud thiqatuhum, Mayahudi wakapata confidence kuwa kweli tuweza kubakia, sisi hatujafikiria kuna wenzetu hawa, kuna hiki kuna kile tutafanya. Wastaqarra ra'yuhum 'ala almunawaa, ikawa rai yao iliyostakiri baina yao kuwa tutasimama tumpige vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna lolote. Kiongozi wao Huyay ibn Akhtab akawa hana wasiwasi katika yale maneno aliyoambiwa na rasul munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Faba'atha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akamtuma mmoja wao kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na salamu zifuatazo: inna la nakhruju min diyarina fasna' ma badalak, sisi hatutoki hapa kwetu, sasa fanya utakavyo tukuone. Amtishia nani? Amtishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fanya utakavyo. Hakuna shaka kuwa katika hali kama hii Waislamu kuingia katika vita na maadui zao ni hali nzito sana katika tarehe ya Uislamu, kwa sababu natija yake haiaminiki hivyo. Wametoka katika vita vya Uhud, yamewapata aliyopata. Ar-Raji' kimewapata masahaba kilichowapata. Bi'r Mauna wakauawa 70 katika masahaba. Kwa hiyo ilikuwa ni hali nzito sana kwa wao kuingia katika vita. Kisha Mayahudi wa Banu Nadhir kanu ala darajatin min alquwa, walikuwa na nguvu, si watu wa sahali, yani si watu wa kupiga hesabu za haraka haraka kwa tutawamaliza basi kwisha.
Ni wazito wa kujisalimisha ikiwa watabakia ndani ya ngome zao. Kwa hivyo ikawa kuingia katika vita kumezungukwa na mambo mengi ambayo ni ya hatari kwa Waislamu. Illa anna alhal التي جدت بعد مأساة بئر معونة وما قبلها زادت حساسية المسلمين بجرائم الاغتيال والغدر التي أخذوا يتعرضون لها جماعات أفرادا. Isipokuwa wakikumbuka wale waliouawa katika wenzao masahaba, ikawa wale wametufanya hivi na hawa wametufanya hivi, na ikazidi kuwatia wao motisha kuwa hawa wametaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, liwe liwalo, sisi tuingieni katika vile vita. Ikiwa imefikia katika hali kama hii, basi tuingie kwenye vita. Falamma balagha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jawabu Huyay ibn Akhtab kabbara wa kabbara ashabuhu. Ile bwana alipokuja na habari kuwa Mayahudi wasema hawatoki, fanya utakavyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Allahu akbar, na masahaba wakaleta takbira Allahu akbar. Thumma nahadha limunajazati alqaum, hapo hapo Mtume sallam akasimama tayari kujiandaa kwa vita dhidi ya Bani Nadhir. Fastamala ala almadinati ibn Ummi Maktum, akamwacha Ibn Ummi Maktum, Abdullah ibn Maktum Madina, awe ataendeleza mambo ya Madina wakati wao hawako. Wasara ilayhi, na bendera aliyoshika katika vita hivi ni Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda. Ikaishia kuwa wale mabwana walijifungia ndani ya ngome zao. Niwaambia tangu mwanzo kwa hawawezi wao kusimama vita moja kwa moja dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakadha alyahud, hakadha alyahud. Na katika tarehe ya Uislamu, wakiwa Waislamu wapigana vita vya kisawa sawa ambavyo vyalingana na sheria ilivyoamrisha, haijawahi kutokea Waislamu kushindwa hata mara moja. Haijatokea katika tarehe, mpaka Salibiyun walivyoona kuwa hatuwezi kuwapiga vita, wakageuza njia za kuweza kuwaangusha Waislamu, si njia ya vita, sababu njia ya vita iliwashinda. Vichwa ukivifanya vyako vigumu, walikuwa watu wana vichwa vigumu kuliko wewe, kwa sababu wao hawapigani kwa ajili ya dunia, walikuwa wakipigana kwa ajili ya akhira. Wakati wengine walikuwa wakipigana kwa ajili ya dunia. Hawezi kuwa sawa hawa watu wawili. So huyu atapigana hajali yeye, akashinda akafa, yeye yuko katika khairi. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn imma an-nasru wa imma ash-shahada. Sasa mtu ambaye apigana na malengo haya, wewe utamshinda lini? Akiwa ni mkweli katika ile jihad ambayo yaambatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio jihadi feki zinazowekwa na Khawarij kila siku wasimama kullama kharaja qarrun quti. La, tuzungumzia vita ambavyo vaambatana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda na masahaba wake, Mayahudi wakajifungia katika ngome zao. Waltajaa Banu Nadhir ila husunihim faaqamu alaiha yarmuna bin-nabli wal-hijara, wakawa wamejificha ndani warusha mishale na mawe. Wakanat nakhiluhum wa basatinuhum aunan lahum fi dhalika, na kulikuwa na mitende mingi, ikawa kuna uzito kuwafikia, ni kama ni advantage kwao kuwa na ile miti katika sehemu kama ile. Faamara sallallahu alaihi wasallam biqat'iha wa tahriqiha, Mtume sana akaamrisha hii mitende ikatwe ichomwe kuwe wazi. Wa fi dhalika anzala Allah ta'ala ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imatan ala usuliha fabiidhnillah, mtende wowote mlioukata au mliouacha umesimama vile vile, umesimama wima juu ya mashina yake, Yote hayo ni kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaruhusu Allah subhanahu wa ta'ala kile kitendo alichokifanya Mtume sallam, na haikuitwa kuwa ni ufisadi katika ardhi kwa sababu ni kwa ajili ya dharura ya vita. Tayib, mambo yashaanza kuwa mazito kwa Banu Nadhir. Tumezungukwa hapa, mitende imekatwa. Sasa tuongojea ule msaada tulioahidiwa. Si tunaahidiwa msaada? Wakaanza Banu Quraidha, wa'tazalathum Quraidha. Quraidha wakajitoa kakaa kando, sasa tuingilie hivyo vita vyenu. Mayahudi wenzao kakaa kando, wakakataa kuingilia, si salama yao. Wakhanahum Abdullah ibn Ubay wa hulafauhum min Ghatafan, na munafiq Abdullah ibn Ubay akawafanyia khiana, sababu ni sifa yao. Hata wao kwa wao pia wafanyiana khiana, wakawafanyia khiana na wale makabila ya Ghatafan hawakuja, ikawa wamebakia peke yao. Falam yuhawilu ahadun an yasuqa lahum khaira, hakuna yoyote amejaribu kuwaletea khairi yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza tukio hili katika kitabu chake amepiga mfano wa ajabu sana, sema kamathali shaytan, vile walivyofanya wanafiki ni kama mfano wa nani? Shaytan. Idh qala lilinsani kufur, amwambia mwanadamu kufuru. Falamma kafara qala inni bari'un minka, alipokufuru ile shetani akajiweka kando, sema niko mbali na wewe kabisa, simo. Walam yatul alhisar, ile hisar na ule mzunguko walizungukwa na masahaba Mtume sallam haukukaa muda mrefu, siku 6 tu, na katika riwaya nyingine siku 15 peke yake. Qadhafa Allahu fi qulubihim ar-ru'b, Allah akatia hofu katika nyoyo za Mayahudi wa Bani Nadhir. Fandaharu watahayau lilistislami wa ilqa'i as-silah, jamaa wakataka kushuka sasa, bwana tusameeni, tushajisalimisha, silaha pia tuweka chini, hatutaki vita. Faarsalu ila rasulillahi sallama nahnu nakhruju anil madina, wakatuma mmoja wao aende kwa Mtume sallam, ya Rasulullah, sisi tutatoka Madina, khalas tumkubali, tutatoka. Faanzalahum ala an yakhruju anha binufusihim wa dhararihim wa anna lahum ma hamalat al-iblu illa as-silah. Mtume sallam akawapa ruhusa ya kutoka kwa sharti, watatoka wao na wake zao na watoto wao, na hawaruhusiwi kubeba isipokuwa kadri ya ngamia mmoja peke yake. Kila familia abebe ngamia, angalia kile atakachokibeba, lakini ajaze ngamia mmoja, si wawili. Kama utabeba mtele haya, kama utabeba milango yako na madirisha haya, lakini ngamia mmoja peke yake. Na haruhusiwi mtu kutoka na silaha hapa. Silaha zishakuwa zetu sasa, zote acheni hapa. Fanazalu ala dhalika, bwana wakakubali sharti hilo la Mtume sallama, wakatoka. Wakharabu buyutahum biaidihim, nyumba zao wakawa wazivunda kwa mikono. Yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidi almu'minin. Allah sema fa'tabiru ya ulil absar. Kuna mazingatio makubwa. Ikawa wavunja majumba yao. Kwa nini? Liyahmilu alabwab washababik. Kuna wengine walikuwa wakibeba milango yao, wakibeba madirisha, wavunja nyumba zao na wabeba bebesha ngamia zao madirisha yao na milango. Wengine walibeba mpaka mikoko ile ya sakafu pia waliibeba, angalau labda akienda kule anakokwenda atakwenda kujenga nyumba aitumie. Kisha wakabeba wake zao na watoto wao. Kiasi walichotoka ni ngamia 600. Familia nyingi hizo, wote wakatoka. Kuna pote katika Mayahudi walikwenda upande wa Sham, na kuna kikundi kingine kikaenda upande wa Khaybar, wakawa wametawanyika kwa namna hiyo. Na hakuna waliosilimu katika Banu Nadhir isipokuwa watu wawili peke yake, ambao isabika ni katika masahaba miongoni mwa Mayahudi.
Yamin ibn Amr wa Abu Sa'ad ibn Wahab. Hawa walivyotoka mali zao wakachukua kamili na familia zao, akabakia Mtume sallama kuwafanya chochote, sababu sasa ni katika Uislamu. Mtume sallama akachukua silaha za Banu Nadhir, wastaula ala ardhihim wa diyarihim wa amwalihim, akachukua majumba yao, mali zao, akachukua ardhi zao, akapata silaha nyingi sana na zana za vita kabeba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ghanima za Banu Nadhir zilikuwa zote ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hakutokea vita, kuwa wao walikubali kujisalimisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua kile alichokichukua akawagawanyia, faqasamaha baina almuhajirin alawwalin khassa, akawapa wale muhajirin kwa sababu walikuwa na taabu sana na umaskini sana, akawa yuwawapa katika zile mali na kuwagawanya, pamoja na kuwa ni yake akazigawanya. Illa annahu a'ta Aba Dujana wa Sahal ibn Hunayf al-Ansariyain lifaqrihima, na akawagawanyia katika Ansar Abu Dujana na Sahal ibn Hunayf kwa sababu walikuwa ni mafakiri sana, na masahaba ndio walikuwa katika hali duni sana, wala hali yao duni haikuwapelekea wao kutonusuru Uislamu. Mtume sallama akawagawanyia. Wakana yunfiqu minha ala ahlihi nafaqata sana, na alikuwa Mtume sallama akipata kama hivi akitoa kwa ajili ya wake zake kile kitakachowatosheleza mwaka mzima, akitosheka na hivyo alayhi salatu wassalam. Na silaha zilizopatikana akaziweka katika jeshi la Madina kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Vita dhidi ya Banu Nadhir ilikuwa ni katika mwezi wa Rabiul Awwal mwaka wa 4 baada ya Hijra. Wa anzala Allahu fi hadhihi al-ghazwa surat al-Hashr biakmaliha. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha surat al-Hashr kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yazungumzia hivi vita dhidi ya Bani an-Nadhir. Akazungumzia fawasafa tard al-yahud, akazungumzia namna walivyofukuzwa Mayahudi, akawafedhehesha wanafiki katika ile sura, akabainisha ahkam zinazofungamana na ghanima zilizopatikana katika vita vile, akawasifu muhajirin na ansara katika hii sura, akabainisha kujuzu kukata miti katika hali ambayo kuna maslaha ya kivita na kuwa hiyo si katika ufisadi katika ardhi. Akawahusia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullah inna Allaha khabirun bima ta'malun. Akawahimiza kujiandaa kwa ajili ya akhira. Thumma khatamaha bithanai ala nafsihi wa bayani asma'ihi wa sifatihi, kisha akamalizia kujisifu Allah subhanahu wa ta'ala na kutaja majina na sifa zake mwisho wa suratul Hashr. Hii ni suratul Hashr yote Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alikuwa akiita suratul Nadhir, kwa sababu yote yanayozungumzwa pale yafungamana na yale yaliyowapata Mayahudi wa Bani An-Nadhir. Kwa kifupi, haya ndiyo yaliyotokea baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mayahudi wa Bani An-Nadhir. Narejelea kuanzia juzi kuwa haya matukio tunayozungumza yatupeleka polepole katika Ghazwatul Ahzab. Ilikuwaje mpaka vikasimama vita, maadui wa kabila mbalimbali wote wakasimama dhidi ya Uislamu wakiwa ndani ya Madina? Na hili ni mojawapo katika yale yaliyochangia kuwa hawa Mayahudi wa Bani Nadhir hawatakomeka baada ya haya yaliyopata. Kule waliko sasa watakuwa wafikiria namna gani tutalipa kisasi dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao ndio wataanza kutia funguo Makuraish na makabila mengineo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hayo na mengine bado tutakuja kuyazungumzia katika halaqat zitakazokuja, na hatuko mbali na kufikia katika kuizungumzia Ghazwat al-Ahzab biidhnillah ta'ala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.